Unaweza kuona kwamba operation hizi kubwa, badala ya mgonjwa kwenda India, sasa anaweza kutoka Kongo anakuja kufanyia operation katika hospitali yetu ya Bugando. Operation hii inafanyika kwa gharama ambazo pesa za Kitanzania ambazo ni kidogo sana ukilinganisha angeweza kwenda kutibiwa India ama sehemu zingine za nje ya nchi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tunawapunguzia wananchi wa Tanzania pamoja na wananchi wa nchi zinazotuzunguka kwa kutoa hizi huduma za upasuaji wa ubongo na mgongo kwenye hospitali yetu ya Bugando. Shida ya uvimbe kwenye ubongo ni shida ambayo ni kubwa duniani kote. Mfano kwa hapa kwetu tunakwenda kati ya 8% mpaka 10% ya wagonjwa wote tunaofanyia operation ni wagonjwa ambao wana shida za uvimbe kwenye ubongo.
Meno yakiwa yamerundikana sana, yakiwa yametokeza mbele sana au yako nyuma sana, wakati mwingine yanaweza kusababisha mrundikano wa uchafu kwenye meno, hali ambayo pia inaweza ikasababisha magonjwa mbalimbali ya fizi, magonjwa ya kutoboka kwa meno, harufu mdomoni na changamoto nyingine za mdomoni. Lakini pia meno yaliyotokezea mbele sana tunaita increased overjet, au mfupa wa taya ambao umekuja mbele sana wa juu kuliko wa chini, unaweza ukatengeneza riski ya meno kuvunjika, hasa pale mtu anapokuwa amejigonga sehemu. Matibabu ya mpangilio wa meno kwa sasa yanatolewa katika hospitali ya Rufaa ya Bugando, na huduma hii imezinduliwa hivi karibuni. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote waweze kuja katika hospitali yetu ya Bugando ili waweze kupata huduma hii ambayo kwa muda mrefu imekuwa haitolewi hasa katika ukanda wetu wa Ziwa na Magharibi mwa Tanzania. Mara nyingi wagonjwa wamekuwa wakifuata huduma hii Dar es Salaam na huko madaktari bingwa ni wachache, lakini sasa kwa bahati nzuri tumshukuru Mungu kwamba inaweza ikatolewa kwa wananchi wote wa Tanzania hasa wa kanda ya Ziwa na Magharibi katika hospitali yetu ya Bugando.